Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya habari ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na ujio wa kocha mpya katika kikosi cha Wanajangwani. Ifahamike tulishuhudia kocha wa Yanga aliyekuwa anafahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić aliweza kufukuzwa siku ya jana akiwa ameiongoza Yanga michezo mitano ya ligi kuu na kuhakikisha ameisaidia Yanga iliweza kupata ushindi katika mechi 4 na kudraw mechi moja, yaani aliweza kuibuka na pointi 13 katika michezo mitano aliyocheza. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia siku ya jana uongozi wa Yanga uliweza kusitisha mkataba na kocha huyo, lakini kwa upande mwingine watu wengi walikuwa wakijiuliza ni nani ambaye atarisi nafasi yake ya ukocha. Sasa unavyoambiwa kocha Ernst Johannes Middendorp, raia wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 61, anatajwa sana kuja kuchukua nafasi ya ukufunzi kwenye kikosi cha wananchi ama wanayanga, ambapo kocha huyo ni mmoja kati ya kocha wenye CV kubwa sana barani Afrika, ambapo alishawahi kuifundisha Kaizer Chiefs kwa vipindi viwili tofauti, na anatajwa kuwa ni mapendekezo ya mshauri wa uongozi wa Yanga, ambapo Senzo Mbatha ndiye aliyeweza kumpendekeza kocha huyu na anaona ataifaa klabu ya soka ya Yanga. Unamwambia kocha huyu mwenye CV zake, ambapo tumeshuhudia ameweza kuifundisha Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni moja kati ya timu kubwa sana barani Afrika ikiwa inashiriki ligi ya kule South Africa. Sasa Senzo Mbatha na mwenye ni moja kati ya raia wa South Africa. Sasa unavyoambiwa kutokana na connection ya huyu kocha kufundisha Kaizer Chiefs na Senzo Mbatha kuwa raia wa South Africa, basi unavyoambiwa Senzo Mbatha Mazigeza ameweza kupendekeza jina hilo la kocha Ernst Johannes Middendorp raia wa Ujerumani kuja kukinoa kikosi cha Wanajangwani. Unapoambiwa Yanga waliweza kumfukuza Zlatko Krmpotić kwa kutokana na kuona kwamba kama mwenendo wa timu ulikuwa sio mzuri, japokuwa walikuwa wakipata matokeo, lakini kwa upande wa matokeo walikuwa wakiyapata ilikuwa ni ushindi mwembamba, yani Yanga walikuwa wakishinda goli moja, lakini tulishuhudia mpaka mechi ya mwisho kocha anatimuliwa, kikosi cha Wanajangwani kiliweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 3. Lakini kwa upande mwingine kocha ambaye anatajwa sana kuja kukichukua kikosi cha Wanajangwani ni kocha raia wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 61 Ernst Johannes Middendorp, ambapo kocha huyu anapendekezwa sana ama ni moja kati ya majina yaliyotajwa na moja ya viongozi katika kikosi cha Wanajangwani, yani mshauri huyu si mwingine ni Senzo Mbatha Mazigaza, huyu raia wa South Africa ndo ameweza kupendekeza jina la kocha huo. Lakini sio huyo tu, tumeshuhudia kuna baadhi ya makocha wengine wakitajwa kuja kukinoa kikosi cha Wanajangwani. Mojawapo ni Cedric Kaze ambaye pia tulisha kushuhudia akitajwa kuja kukinoa kikosi cha Wanajangwani, lakini tukashuhudia Yanga aliweza kusema kwamba kocha huyo alishindwa kuja kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake kabla ya Zlatko Krmpotić kutangazwa. Kwa hiyo kwa sasa kocha ambaye anataja vikali kukinoa kikosi cha Wanajangwani ni Ernst Johannes Middendorp ambaye alishawahi kuifundisha moja kati ya timu kubwa sana South Africa, Kaizer Chiefs. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako. Je, kocha huyo akitua katika kikosi cha Wanajangwani ataweza kufanya vizuri kama makocha wengine ambao tumeshuhudia waliweza kutimuliwa? Tumeshuhudia Yanga aliweza kumtimua kocha anaofahamika kwa jina la moja kati ya makocha ambao aliweza kutimuliwa ni huyo Zlatko Krmpotić ameweza kufukuzwa, lakini pia tulishuhudia Luc Eymael raia wa Kibelgiji naye ni miongoni mwa makocha waliotimuliwa. Kwa hiyo tuambie, ujua Ernst Johannes Middendorp kutokea kule Ujerumani ataweza kufanya vizuri katika kikosi cha Wanajangwani? Tuambie katika session ya maoni, ama ni shida iko wapi, kwa sababu tunaona makocha wanashindwa kufanya vizuri katika kikosi cha Wanajangwani. Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.